Unasemaje kwa kitabu cha Nabii Musa? Suhufi Musa ilikuwa na maandiko gani? Suhufi Musa ilikuwa na maelekezo gani? Faqala alayhi salatu wassalam, pale pale Mtume akasema akimwambia Abu Dharri, kanat ibran kullaha, akamwambia ewe Aba Dharri, unataka habari za suhufi Musa? Habari za suhufi Musa zote ilikuwa ni ukumbusho. Naona ajabu kwa yule mtu ambaye anayoiona dunia ilivyo, inapanda inashuka, inatetemeka, inakaa pamoja, haina mwenye nayo. Aliyokuwa navyo leo, kesho atakuwa hana. Ambaye hana leo, kesho atakuwa iko navyo. Aliyekuwa mtawala atakuwa mtawaliwa, aliyekuwa mtawaliwa atakuwa mtawala, aliyekuwa bwana kesho atakuwa chini, aliyekuwa na nyumba kesho atapanga, aliyekuwa mpangaji kesho atakuwa na nyumba, aliyejenga kesho itabomoka, aliyonunua kesho ataikimbia. Leo unaiona dunia inavyokwenda inabadilika badilika, macho yako yanakuonesha, lakini utamkuta mwanadamu katika dunia unadhani kwamba hatatokaga duniani. Mabadiliko ya dunia yanakusaidia nini? Hebu kamata miaka miwili, miaka mitatu, angalia mtikisiko wa Kajaga, angalia watu walivyohamia Kajaga, angalia walionunua Kajaga, maneno waliohama wanatoka kwenye upangaji, maneno waliokwenda wanasema. Angalia jinsi watu walivyowaleta watu, wanawaonesha nyumba, wengine wanajishika mkifua, mwingine anaona sasa nimefika, mwingine anaona maisha nimeyamaliza. Leo tazama, nyumba zimebaki athari. Leo mtu ana nyumba anakwenda kukaa ndani ya hema. Mabadiliko ya dunia. Hivi wewe leo unategemea kwamba dunia ni chochote? Wal akhiratu khairun wa abqa. Lakini fahamuni kuwa akhera ndiyo bora na ndiyo ya kubaki. Hii dunia inatudanganya, sio sisi tulioianza, kuna wale walioianza. Anza kwa babu yako, yuko wapi? Nenda kwa baba yako, yuko wapi? Ewe mwenye kukimbilia mirathi, ewe mwenye kuwadhulumu watu mirathi, ewe mwenye kuwadhulumu watu manyumba, ewe mwenye kuwadhulumu wadogo zako, hii nyumba ilikuwa ni ya nani? Na mwenye nao yuko wapi? Analala wapi? Ameiacha kwa kupenda. Na kila kitu kina nafasi yake. Wallahi ndugu yangu Muislam, leo huyu wizi tuliokuwa nao na haya matumbo tuliokuwa nayo, tuelewe mwisho wetu ni kaburini. Tunawaibia watu. Leo watu wanafanya maasosiasio, uongo mtupu. Katika Uislamu hakuna association kuwalea mayatima, hakuna. Nyumba za Waislamu ndio ziwalee mayatima. Waislamu tuko wangapi? Mayatima wote tukikamata umoja umoja patabakia wangapi? Leo namkuta mtu anapanda anateremka, maustazi na wa mahali tuna association za kulea mayatima, waulize wako wapi? Hakuna. Wengine tuna maasosiasio ya wajane, wajane wanaolewa, hamuwaowi. Kama mnawaonea huruma, hamuwaowi. Leo mtu anafanya ujanja ujanja, anachukua mtoto mungapa na bufuga, alafu baadaye kazi yake ni kupita kwa watu. Leo inakuwa kupiga mikuki. Unamsikia shekhe, unaokopa hata kwenda kwa tajiri. Ukienda tu kwa tajiri, ukifika akikuona tu na ndevu pale pale anaanza kwamba shekhe, mambo ni mazito hizi siku. Hajajua, kwa sababu anajua kwamba ndio watu wenye mikuki. Tumuogope Allah, tule vyakula vya halali, kesho tutakufa na tutaulizwa. Kelele zote unazoziona zote leo kwa Waislamu, watangulizi ni wasoma Qur'an.
Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafiruna, amma ba'd. Asifike Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Mwenyezi Mungu na wakamwokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye mwenyewe binafsi kaidhulumu nafsi yake. Nasema kwa ulimi wangu na kubali kwa moyo, Allah tabaraka wa taala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika wala hashirikiani na yoyote katika kuumba na kwa viumbe vyote vilioko mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Enyi waja wa Allah, nausia nafsi yangu iliyokuwa dhalili, pia na wahusieni sote kwa pamoja tushirikiane na tuambatane na tuongozane kunako kumcha Allah tabaraka wa taala na kumwokopa na kufuata maelekezo ya kitabu cha Qur'ani na kufuata maelekezo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadullah, enyi waja wa Allah, naishu ma Abi Dharr al-Ghafari radhiallahu anhu. Katika khutba yetu ya leo tutaishi pamoja na sahaba ambaye ni Abi Dharr al-Ghafari, rafiki wa mtume sallallahu alayhi wasallam, yamini wa mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye moja katika siku mtume sallallahu alayhi wasallam alimtabiri Abi Dharr akasema, ya Aba Dharr, ulidta wahdaka wasatamutu wahdaka wasatadkhulu aljannata wahdaka. Ewe Aba Dharr, navyokuona wewe umezaliwa mwenyewe na utakufa mwenyewe na utafufuliwa mwenyewe na utaingia peponi mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtabiria Abu Dharr pepo kwa uchamungu aliyokuwa nao na wema aliyokuwa nao na mazuri aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hutuba yetu ya leo moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ni mazungumzo ya Abu Dharr na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tumeyaleta? Tupate mafundisho. Fungua masikio ndugu yangu Muislam, fungua akili yako ndugu yangu Muislam, fungua fahamu yako, yasikilize kwa makini, na muomba Mwenyezi Mungu anijalie mimi na wewe atupe fahamu na mazingatio kwa yale utakayoyasikia. Yauman min al-ayyam, mmoja katika masiku, Mtume sallallahu alayhi wasallam awsa sahibahu Abu Dharri wa qala lahu ya Aba Dharri jaddid as-safina fa inna al-bahra amiq wa khudh az-zada al-kamila fa inna as-safara ba'id. Ndugu Muislam, mmoja katika masiku Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa pamoja na mpenzi wake, amekaa pamoja na rafiki yake, wanakaa wamepata fursa ya kukaa wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuhusia Abu Dharri. Mtume akamtazama sana machoni, Mtume akamtazama sana Abu Dharri, kisha Mtume akasema, ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, jaddidi safina, ifanye vizuri safina yako, ipambe vizuri safina yako. Fa inna safara ba'id, fa inna al-bahra amiq, Bahari ambayo unayesubiriwa kusafiri nayo na kwenda nayo ina rindi kubwa. Tengeneza safina vizuri Aba Dharri, bahari ina rindi. Wa khudhi zada alkamila, na chukua pamba ya kutosha, chukua pamba ya kutosha. Fa inna safara baid, safari ambayo nayaisubiri ya kusafiri ni ndefu sana. Maana yake nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kupitia kwa Aba Dharri, Aba Dharri, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Bahari unayetaka kuiendea, tengeneza maisha yako. Kaburi ambayo unayesubiriwa kuzamishwa ndani ni kaburi ambayo inarindi, kaburi inarindi. Tengeneza haraka sana. Na safari ya wewe kutembea ndani ya kaburi mpaka kwa Mola wako kunahitaji maandalizi yaliyokuwa makubwa. Ndugu yangu Muislam, hebu fikiria safari na tazama zawadi ambazo unazoziandaa na kile kitakacho kusaidia. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li Abi Dharri aidan hina saalahu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumbuka aliposema akimwambia Aba Dharri, pindi Aba Dharri alipomuuliza Mtume, Aba Dharri alipata fursa ya kukaa na Bwana Mtume akamuuliza an suhufi Musa alayhi salatu wassalam, ya Rasulallah, unasemaje kwa kitabu cha Nabii Musa? Suhufi Musa ilikuwa na maandiko gani? Suhufi Musa ilikuwa na maelekezo gani? Faqala alayhi salatu wassalam, pale pale Mtume akasema akimwambia Abu Dharri, kanat ibran kullaha, akamwambia ewe Aba Dharri, unataka habari za suhufi Musa? Habari za suhufi Musa zote ilikuwa ni ukumbusho, zote ilikuwa ni mazingatio, yalikuwa maneno makali kwa wenye akili, yalikuwa ni maneno makali kwa wenye busara, yalikuwa ni maneno mazito. Abu Dharri akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, akhbirni ma fiha, ebu jaribu niambie katika yale yaliyokuwa ndani ya kitabu cha Nabii Musa, yale ambayo Nabii Musa aliyokuwa anawafikishia wana wa Israeli, mawaidha gani aliyokuwa anawapa, alikuwa na waonyaje, alikuwa na waelekezaje? Hebu niambie Muhammad. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, akamwambia Aba Dharri, kana fiha, ndani ya suhufi Musa, ndani yake palikuwa haya maneno yafuatayo, na kuomba yazingatie sasa. Safari ya mimi na wewe iweke Madina, toka Kajaga nenda Madina, kaa mbele ya Bwana Mtume anayeambiwa ni Abu Dharri pamoja na wewe. Fungua masikio yako, fungua akili yako. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, akamwambia nabii, akamwambia Abu Dharri, Abu Dharri, ndani ya suhufi Musa palikuwa maneno yafuatayo. Jambo la kwanza palikuwa neno linalosema ajibtu liman ayqana bil maut kaifa yafrah. Ajibtu liman ayqana bil mauti, ninaona ajabu kwa yule mtu ambaye ana yakini, ana uhakika kwamba ataki asitaki, ipo siku atakufa. Kaifa yafrah, vipi katika maisha yake ni mwenye furaha? Vipi katika maisha yake ni mwenye kuona kwamba kamaliza maisha yake yote ni ratiba ya dunia, lakini akili yake inamwambia kwamba atakufa, na ishara za kufa anaziona. Kuna wale anaishi nao, kuna wale aliolala nao, kuna wale aliokuwa nao, Kuna wale ambao yeye anawaona wanakufa, anawazika, anawaosha, anawachimbia kaburi, anawapeleka. Kuna wale ambao anayowaona wamenunua manyumba, wakajenga manyumba, wakafa, wakayaacha manyumba, wakaenda. Sasa huyu mtu ambaye yakini hii yuko nayo, vipi anaendelea kuwa na akili za tegemeo la dunia na kuipamba dunia na kufurahishwa na dunia, wakati anajua kwamba saa yoyote atatoka duniani na kila alichokikuta duniani atakiacha duniani? Huyu mtu yukoje? Waajibtu liman aiqana binnar kaifa yadhhak, na ninaona ajabu kwa yule mtu ambaye anayakini kabisa, anajua kwamba Allah tabaraka wa taala ameumba moto na kila wafanya maasi watakwenda motoni. Anaamini na anayajua na anayaelewa na anayakubali, lakini maisha yake yote ni ya kucheka mpaka magegu yanaonekana. Maisha yake yote ni ya maasi, maisha yake yote ni kumdanganya Allah, maisha yake yote ni kuyafanya yenye Allah aliyokataza, maisha yake yote ni kukimbia yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala aliyomuamrisha. Huyu mtu yukoje? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anamwambia Abu Dharri, na wewe ndugu yangu Muislam, unasemaje na mtu kama vile huyu? Waajibtu liman aiqana biljanna kaifa la yatlubuha. Kisha Mtume akamwambia ndani ya suhufi Musa, mna hili neno, ninaona ajabu kwa yule mtu ambaye anajua kwamba pepo ipo. Katika akida ya sunna wal jamaa tunaamini kwamba moto upo na tunaamini kwamba pepo ipo. Moto upo kwa wale watu waovu, watenda maovu, watakayekufa ndani ya maovu. Allah tukinge na atunusuru. Pepo ipo kwa wale watenda mema, watakayeishi na mema na wakafa ndani ya mema. Sasa naona ajabu yule mtu ambaye imani yake inamuonesha kwamba pepo ipo, lakini katika matendo yake hatendi matendo ya kutafuta pepo. Huyu mtu imani yake hii imsaidie kitu gani? Waajibtu liman raa dunya wa taqallubuha biahwaliha biahliha wa huwa yatma'innu ilaiha. Subhanallah. Kisha Mtume akamwambia Aba Dharri, ewe Aba Dharri, naona ajabu kwa yule mtu ambaye anayeona dunia na mageuke geuko yake, dunia anaiona isivyokaa pamoja, dunia anaiona ni ya kupanda na kushuka. Dunia hii unayoiona, naona ajabu kwa yule mtu ambaye anayoiona dunia ilivyo, inapanda inashuka, inatetemeka, inakaa pamoja, haina mwenye nayo. Aliyokuwa navyo leo, kesho atakuwa hana. Ambaye hana leo, kesho atakuwa iko navyo. Aliyekuwa mtawala atakuwa mtawaliwa, aliyekuwa mtawaliwa atakuwa mtawala, aliyekuwa bwana kesho atakuwa chini, aliyekuwa na nyumba kesho atapanga, aliyekuwa mpangaji kesho atakuwa na nyumba, aliyejenga kesho itabomoka, aliyonunua kesho ataikimbia. Leo unaiona dunia inavyokwenda inabadilika badilika, macho yako yanakuonesha, lakini utamkuta mwanadamu katika dunia unadhani kwamba hatatokaga duniani. Mabadiliko ya dunia yanakusaidia nini? Hebu kamata miaka miwili, miaka mitatu, angalia mtikisiko wa Kajaga, angalia watu walivyohamia Kajaga, angalia walionunua Kajaga, maneno waliohama wanatoka kwenye upangaji, maneno waliokwenda wanasema. Angalia jinsi watu walivyowaleta watu, wanawaonesha nyumba, wengine wanajishika mkifua, mwingine anaona sasa nimefika, mwingine anaona maisha nimeyamaliza. Leo tazama, nyumba zimebaki athari.
Leo mtu ana nyumba anakwenda kukaa ndani ya hema. Mabadiliko ya dunia. Hivi wewe leo unategemea kwamba dunia ni chochote? Hivi leo ungaliku unajivuna kwa kuwa wewe una nyumba? Wangapi walikuwa na manyumba leo hawana? Angalia manyumba ya fahari hayana mtu. Angalia manyumba yenye thamani hayana mtu. Leo nyumba unaikimbia na ni ya kwako. Leo nyumba unaikimbia, unakubali kwenda kuomba fasi ya kulala na nyumba ulikuwa ni ya kwako. Lakini jiulize, kabla ya matokeo haya ulisema maneno mangapi? Uliwadharau wangapi? Ulijigamba kwa wangapi? Umesema machafu mangapi? Nitege uliwaambia wangapi? Nimekwenda kwangu niwaambia wangapi? Leo tazama dunia. Sasa wewe leo ungali na kitegemeo kwamba dunia ni dunia? Ajibtu liman aikana, naona ajabu kwa yule aliyokuwa na yakini, yakini ya kuona. Wangapi walikuwa na magari leo hawana magari? Wangapi walikuwa ni watawala leo wanahangaika? Wangapi walikuwa na makauli leo hawako? Mifano ya dunia. Nani aliyetegemea kwamba Mobutu anaweza akafa anatungwa kidole? Nani alimtegemea? Nadhani wenye miaka 60 wanamuelewa Mobutu. Nani aliyetegemea kwamba Gbagbo anaweza akafa kama mbwa anakamatwa kwenye suruali? Aliyekuwa na mabodigadi wasiokuwa na mfano. Nani aliyetegemea kwamba Gaddafi kwa wema aliyowalea watu wake, kwa mema aliyowalea watu wake, kwa wale aliyowasaidia, kwa wale aliyewapa, wale wote aliyewapa, nani alitegemea kwamba wanaweza wakamsaliti? Mifano iko wazi. Wangapi walikuwa na wanawake wakawapenda, wanamwambia sheri, mwanamke anamfukuza ndani ya nyumba kama mbwa, mwanaume anatoka na shashe ya rambo. Wangapi? Wangapi wamejenga manyumba wameyakimbia? Wangapi? Macho hamyaoni? Eti leo dunia ni kitu gani? Leo unajivunia dunia, dunia ni kitu gani? Dunia ni kitu gani? Wewe, wangapi walikuwa ni wakali? Wangapi wamejifanya kwamba dunia ni ya kwao? Wamekufa kama nzi, wamekufa kama mbwa, wamekufa kama wasioeleweka. Wangapi walitegemewa kutoka kwao duniani? Dunia itatikisika, nchi itatikisika, lakini wamekufa kama mende. Wangapi duniani? Aina Namrud. Namrud aliyepigana na Allah aliuawa na mbu, yuko wapi? Wewe ni kitu gani? Aina Firaun. Firauni ambaye aliyenadi ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu mkubwa, yuko wapi? Aina Karun. Karuni yuko wapi kwa mali alizokuwa nazo? Leo wewe mbwa mwitu usiokuwa na chochote leo hii dunia unajigamba una kitu gani wewe? Aina Haman. Haman ambaye alikuwa na nguvu isiyokuwa na mfano, leo yuko wapi? Ndugu yangu Muislam, haya unayasoma, haya unayaona, kwa mbali unayaona, kwa karibu unayaona, hautaki tu kuona, lakini unaona. Yangapi? Dunia ni ya nani? Dunia ni ya nani? Nani mwenye dunia? Kila aliyepata duniani alijikuta amepatikana. Ile siku umepata ndiyo siku ya kukosa. Kila aliyojua amefika ndiyo mwanzo wa safari umeanza. Hamyaoni Waislamu? Kila aliyojenga kajaga, sa alijua amemaliza, kumbe ndiyo mwanzo wa safari wa kukimbia unaanza. Kila aliyemaliza nyumba alijua nimemaliza, kumbe ndiyo siku ya kuhama inaanza. Kila aliyoolewa mwanamke na kila mwanaume aliyepata mwanamke tajiri mwenye mali akasema na mstiri, kumbe ndiyo siku ya kuaibika imefika. Kila aliyokuwa tajiri ndiyo siku ya kuumbulika imefika. Kila aliyokuwa mtawala ndiyo siku ya kudhalilishwa imeanza. Dunia, ndugu yangu Muislam, haina mwenye nayo. Sasa katika Suhufi Musa maneno haya nasema, ajibtu liman raa dunya wa taqallubuha bi ahliha Wa huwa yatmainu ilaiha. Naona ajabu kwa yule anaiona dunia inavyokwenda inageuka geuka. Dunia haikai imara kwa mtu mmoja. Leo iko huku, kesho iko huku, leo ni kulia, kesho ni kucheka, leo ni kukimbia, leo ni kwa mwenzio, kesho ni kwako. Dunia haina mwenye nayo. Ule uliyemtegemea siye, uliyemfanya rafiki yako mpenzi ndio adui yako. Yule mke wako uliyempenda ndo anakusaliti. Yule mtoto wako uliyemzaa ndio anakuuisha. Dunia iko wapi leo? Hivi Muislamu na akili timamu unaweza ukadanganywa na dunia? Hivi Muislamu uliokuwa akili timamu, hivi unaweza ukakaa duniani ukajishika kwenye kifua ukasema kwamba duniani nimefika? Inawezekana kwamba akili zako zikawa haziko sawa. Waajibtu liman aikana bilqadar thumma huwa yaghdab. Mtume akamwambia Abadhari, katika suhufi Musa ndani yake mna habari zinasema, naona ajabu kwa yule mtu ambaye anayakini kwamba Allah tabaraka wa taala ana makadara yake aliyoyakadiria, na kile alichokikadiria Allah lazima kifike, hakuna mtu ana uwezo wa kuzuia. Lakini mwanadamu akifikwa na makadara ya Mungu anakasirika. Watu wote anawageuza maadui, watu wote hataki kusema nao. Makadara ya Allah lazima yawepo. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekikadiria. Sasa makadara ya Allah yakifika kwa mtu mwingine unamwambia subiri, kazi ya Allah. Yakifika kwako, mkono wa mtu. Leo Waswahili wote kwao hakuna makadara ya Allah, hakuna mtu kufa kwa ajili ya Allah, na utayaona ndani ya ndimi zao. Akiambiwa mtu amekufa anashtuka, alikuwa anaumwa. Aya, walikwambia kwamba mtu kuumwa ndio kufa? Wangapi wanaumwa hawafi? Wangapi ni wazima wanakufa? E bwana, fulani amekufa. Fulani amekufa. Kwa sababu gani? Wewe unasahau bwana, aliumwa, ndugu zake wakumpeleka kwa mganga. Ndio maana wangempeleka kwa Kasai. Kasai ni specialist, alimtibu fulani, akamtibu fulani, maradhi kama hayo hayo, wamemuua. Aya, kwani wewe hujui kwamba kufa kuko? Hujui kwamba kila chenye mwanzo kina mwisho? Kwani walikwambia kwamba mtu kuwa mzima ndio hafi, mtu kulala ndio haamki? Kufa ni kufa tu. Uwe mzima utakufa, uume utakufa, utake utakufa, usitake utakufa, uwe ndani utakufa, uwe barabarani utakufa. Ainama takunu yudrikumul maut, popote pale penye mtakuwa na mtakavyokuwa na hali yoyote mtakayokuwa nayo, kufa mtakufa tu. Walau kuntum fi burujin mushayyada, japo mtakuwa katika mangome ya mashimo, siku ikifika inafika. Ndugu yangu Muislamu, marais wangapi wamechungwa na sisimizi haziwasogelei? Marais wangapi ambao leo mliwaona kwa macho yenu, ambao wakitaka kupita na inzi barabarani inasukumwa, leo wako wapi? Wako wapi? Inna ajala Allahi idha jaa la yuakharu law kuntum ta'lamun. Siku ikifika, ajali ya Allah ikifika, uweje utaondoka tu. Wajibtu liman ayqana bilhisabi ghadan kaifa yajma'u dunya kaman la yamutu abadan. Subhanallah. Naona ajabu kwa yule ambaye kazi yake ni kukusanya dunia. Naona ajabu kwa yule mtu ambaye anaelewa kwamba kesho atahesabiwa, kesho hesabu ipo, lakini katika maisha yake ya dunia yeye ni kukusanya tu dunia, ni kuhesabu maparsela, ni kuhesabu manyumba, ni kuhesabu magari, ni kuhesabu makabati ya nguo, ni kuhesabu kila kitu. Kiato kikitoka nacho, gari mpya anayo, mke mzuri wake, kila kitu chake. Hebu huyu mtu hivi kweli ana akili timamu? Alhalalu walharamu wala yadri ma alhalalu wala haram.
Yeye kwake kitu kinachoitwa halali wala haramu, yeye hataki kujua halali ni ipi wala haramu ni ipi, yeye ni kukusanya tu. Hivi kweli huyu mtu anaelewa kwamba ipo siku ataulizwa? Anaelewa kwamba ipo siku atarudi kwa Mola wake? Unakusanya mali, unakusanya maparsela. Wangapi wamezikwa ndani ya maparsela yao? Tumuokope Allah tabaraka wa taala. Abu Dharri alipofika hapo, thumma qultu, Abu Dharri anasema kisha nikasema, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, hal baqiya mimman kana fi suhufi Musa wa Ibrahim? Abu Dharri akasema na apa na mtoa fidia baba yangu na mama yangu. Ewe mtume wa Allah, katika haya mbona yanaambia kuna mafunzo mengine ambayo yamebaki katika suhufi Musa na Ibrahim? Kuna mafunzo? Qala naam. Mtume akasema ndiyo, ya Aba Dharri, ewe Abu Dharri, ndani yake mna mafundisho yafuatayo. Qad aflaha man tazakka, amefaulu kila yule ambaye atakayetakasa nafsi yake, amefaulu. Kila yule ambaye atakayeosha nafsi yake amefaulu. Nafsi yake akaitaharisha, akaitoa ndani yake husda, akaitoa ndani yake chuki, akaitoa ndani yake roho mbaya, akaitoa ndani yake kiburi, akaitoa ndani yake kujiona, kujifanya kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Huyu kafaulu, huyu amefaulu. Lakini kipindi wewe utaishi ungali na husda, hutaki wenzio wapate, ungali na chuki, wenzio wakipata roho inauma, ungali na kiburi, ungali na majivuno, unajiona wewe ndio wewe, basi ungaliki ndani ya hasara. Swali unavyotaka huko ndani ya hasara. Qad aflaha man tazakka, kwa hakika amefaulu yule ambaye kaitakasa nafsi yake, akatoa machafu ndani ya nafsi yake, akatoa mabaya ndani ya nafsi yake, nafsi yake ikawa nyeupe. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, na katika maisha yake akawa ni mwenye kukumbuka Mola wake mara kwa mara na kujua kwamba ipo siku atakutana na Mola wake, kisha akawa anamsujudia Mola wake mara tano kwa siku. Akawa anamkumbuka Mola wake, akawa anakumbuka siku ya kukutana na Mola wake. Anasema Mtume katika maneno, yule ambaye fikra yake itakuwa ni ya kumkumbuka Allah atakutanaga na Allah tabaraka wa taala. Allah tukutanishe na Allah. Yule fikra yake itakuwa ni kuandaa. Yule ambaye maandalizi yake mara kwa mara usiku na mchana anaandaa kuonana na Allah. Faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote ambaye anataraji kuonana na Mola wake, falyamal amalan saliha, atende matendo yaliyokuwa mema. Ambaye kazi yake ni kuwa anatenda matendo mema, anajiandaa usubuhi, anatenda matendo mema kwa kujiandaa kwamba saa yoyote naweza nikaenda kwa Allah. Jioni anatenda matendo mema kwa kujiandaa, usiku naweza nikaenda kwa Allah. Saa yoyote barabarani anamtaja Allah, anajua kwamba lolote linaweza likatokea, kwa kukwaa, kwa kugongwa, kwa nini, kwa presha yoyote. Maaskari wakuja kukuchukua wanaweza wakaja katika njia aina mbalimbali. Wangapi wamekufa kwa kupewa pesa? Wangapi wamekufa kwa ajili ya kupata salamu kwa watoto wao? Wanaume wangapi waoa, furaha ya kuoa, anaanguka chini na presha, anakufa. Wazazi wanakutana na watoto wao kwa kumkumbatia, anakufa. Barabarani anapewa pesa, anakufa. Anakutana na kitu, anakufa. Wangapi? Kwa hivyo kwa saa yoyote unaweza ukarudi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wadhakara isma rabbihi fasalla, Akawa ni mwenye kumkumbuka Mola wake mara kwa mara na kuswali sala tano kwa ajili ya kuwajiandalia kukutana na Mola wake. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi mnapenda sana maisha ya dunia. Maisha ya dunia mnayapenda, mnapenda sana manyumba, hamjui kwamba kuna wenye wameacha manyumba. Mnapenda sana maparsela, hamjui kwamba kuna watu wameacha maparsela, watu wakajaga, watu wakajaga. Hivi ukiangalia nyumba ambazo popo wanalala ndani, watu wanakimbia. Hivi unaweza ukawa na tamaa ya kumuua mtu ajili ya kujenga nyumba? Hivi unaweza ukawa na tamaa ya kumdhulumu mwenzako nyumba? Hivi unaweza ukawa na tamaa ya kumuiba mwenzako ile tena kwenda kununua nyumba? Hivi unaweza ukaacha kuswali tunakimbizana na kujenga nyumba wakati macho yako yanakushuhudia? Hebu tembea angalia marosha mangapi, hebu tembea uangalie manyumba mangapi, macho yako hayakuoneshi? Hivi leo unaweza ukaacha kumwabudu Mola wako eti nakimbizana tukaandikisha nyumba? Waislamu, hivi leo wewe kwa kuoa wanawake wangapi wamewaua waume zao? Hivi leo unaweza ukamwasi Allah eti sharti na mke wako mpaka mwende kukomine mkaandikiane, wakati unawaona walioandikiana wanavyouana? Hivi leo unaweza ukafanya yani kitu kisioeleweka. Wanaume wangapi wamefukuzwa? Macho hayakuoneshi. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi mmeathirika sana na maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, lakini fahamuni kuwa akhera ndiyo bora na ndiyo ya kubaki. Hii dunia inatudanganya, sio sisi tulioianza, kuna wale walioianza. Anza kwa babu yako, yuko wapi? Nenda kwa baba yako, yuko wapi? Ewe mwenye kukimbilia mirathi, ewe mwenye kuwadhulumu watu mirathi, ewe mwenye kuwadhulumu watu manyumba, ewe mwenye kuwadhulumu wadogo zako, hii nyumba ilikuwa ni ya nani? Na mwenye nao yuko wapi? Analala wapi? Ameiacha kwa kupenda. Ewe unayemdhulumu mwenzio gari kwa kuwa una nguvu, kwa kuwa wewe mtawala. Watawala wangapi walikuwa navyo leo hawapo? Wangapi wenye mali ngapi ambazo wameziacha leo hawapi? Mifano si iko wazi? Hakuna waliyedhulumu wameviacha, hakuna walivyokuwa navyo wameviacha. Ndugu yangu Muislamu, nini sana na dunia? Mali wa dunia, nini na dunia? Dunia sio chochote. Ulivyokuja duniani ndivyo utakavyotoka duniani. Umekuja hauna kitu na utaenda hauna kitu. Akhera ndiyo bora na ndiyo ya kubaki. Inna hadha la fi suhufi alula, yote haya yamo katika vitabu vya mwanzo, ni maandiko, ni ukumbusho, umo katika vitabu vya mwanzo, suhufi Ibrahima wa Musa, katika vitabu vya Ibrahimu na Musa. Thumma qala Abu Dharri, pale pale Abu Dharri akatetemeka akasema, ya Rasulallah auswini, ewe mtume wa Allah, ulionambia nimeyasikia, niusie basi. Faqala sallallahu alayhi wasallama, pale pale mtume akamwambia, usika bitaqwa Allah, na kuhusia kumcha Allah. Popote pale penye utakuwaga muokope Allah. Fa in lam takun tarahu, kama wewe haumuoni Allah, fa innahu yaraka, yeye Allah nakuona usiku na mchana. Allah nakuona chochote utakachotaka kukifanya, Allah anakuona usiku na mchana, Allah nakuona. Ukitaka kunyanyua mkono kumwibia mtu, Allah nakuona, kumbuka utakiacha. Ukitaka kumtukana mtu, kumbuka kuwa Allah nakusikia. Hayo naye mtukana nayo utakwenda nayo. Unapotaka kuzini wewe kumbuka kuwa Allah nakuona, utahukumiwa. Fa innahu ra'su amraka kulla, Kwa sababu kumcha Allah ndiyo kichwa cha matendo yako yote. Muokope Allah popote pale utakapokuwa. Ittaqillaha haithu ma kunta, mche Allah popote pale penye utakuwa. Popote pale muokope Allah, popote pale muokope Allah. Uko barabarani muokope Allah, uko nyumbani kwako muokope Allah, uko unasema muokope Allah, uko kijiweni muokope Allah. Ujue kwamba kila utakachokifanya Allah anakisikia na Allah anakiona. Waqala zidni, Abu Dharr akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nizidishie. Faqala, Mtume akasema, alaika bitilawati alqur'ani bitadabbur. Abu Dharr, isome Qur'ani kwa mazingatio, hapana kusoma Qur'ani kwa herufi. Leo sisi tunasoma Qur'ani kwa herufi, ndio maana unaona mambo yanakuwa ni ajabu ajabu. Leo imamu mzuri, msoma Qur'ani mzuri, ndio mwizi mzuri wa kuwaibia watu, kuleta maordonasi hayawagi, kuleta mafaktire hayawagi. Hivi kuna misikiti zina mafaktire zaidi ya 4. Faktire inatembea kwa matajiri wote, inapigwa tu kopi tu. Ukimwambia leta, leta faktire nikalipe, hakupi. Hizi kelele zote za mamisikiti zote wizi. Leo ibada imekufa. Sababu ya nini? Wa aqimu salata wa atu zakata, wizi. Hakuna ile ya sadaki inajengaga msikiti, hakuna. Na kila kitu kina nafasi yake. Wallahi ndugu yangu Muislam, leo huyu wizi tuliokuwa nao na haya matumbo tuliokuwa nayo, tuelewe mwisho wetu ni kaburini. Tunawaibia watu. Leo watu wanafanya maasosiasio, uongo mtupu. Katika Uislamu hakuna association kuwalea mayatima, hakuna. Nyumba za Waislamu ndio ziwalee mayatima. Waislamu tuko wangapi? Mayatima wote tukikamata umoja umoja patabakia wangapi? Leo namkuta mtu anapanda anateremka, maustazi na wa mahali mtu na association za kulea mayatima, waulize wako wapi? Hakuna. Wengine tuna maasosiasio ya wajane, wajane wanaolewa, hamuwaowi. Kama mnawaonea huruma hamuwaowi. Leo mtu anafanya ujanja ujanja, anachukua mtoto mungapa na bufuga, alafu baadaye kazi yake ni kupita kwa watu. Leo inakuwa kupiga mikuki. Unamsikia shekhe, unaokopa hata kwenda kwa tajiri. Ukienda tu kwa tajiri, ukifika akikuona tu na ndevu pale pale anaanza kwamba shekhe, mambo ni mazito hizi siku. Hajajua, kwa sababu anajua kwamba ndio watu wenye mikuki. Tumuogope Allah, tule vyakula vya halali, kesho tutakufa na tutaulizwa. Kelele zote unazoziona zote leo kwa Waislamu, watangulizi ni wasoma Qur'ani. Wasoma Qur'ani. Ukienda kwa wapiga vipande ni wasoma Qur'ani. Ukienda kwa warozi ni wasoma Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha kuroga. Leo kila aliyosoma Qur'ani msoma ruqya. Leo maji unamkuta kuna mtu kazi yake ni kusomea maji 20 20 50 maji. Leo kila ustazi ni kutembea na tasbihi na kofia. Waislamu tunaenda wapi? Alaikum biqiraati alqur'ani bitadabbur, ni juu lenu kusoma Qur'ani. Qur'ani ni mwongozo, shifaun lima fi sudur. Qur'ani sio ya watu kwenda kupigia kipande. Leo ni mtihani Uislamu. Qur'ani ni mwongozo. Leo unakuta watu wanafanya utapeli, warogea mipira Qur'ani, wafanya nini Qur'an, wanani Qur'an. Mpaka leo pamezuka mambo yasiyoeleweka. Hata haya mambo yote katika dini, hakuna mambo ya wanaume kwenda kuwasomesha wanawake, eti kufanya mamidhakara wanawake. Mke wa mtu utamsomesha kama nani? Mme wake hayupo. Wewe shekhe, kama na hii Qur'an umesoma ni ya wapi? Nani aliyofanya hivyo? Sahaba gani aliyofanya hivyo? Matatizo yote hizi kelele kelele zote za mamisikiti, haya mambo mangumu ya misikitini, yote ni wale ambao wanayetumia Qur'ani nje ya maelekezo. Tumuogope Allah tabaraka wa taala. Leo tuko duniani, kesho tutatoka. Waislamu tumuogope Mungu. Wizi umekuwa mwingi. Qur'ani haitufunzi hivyo. Qur'ani inatufunza upendo. Mbona hatupendani? Ndugu yangu Muislam, siku moja Imamu Ali karamallahu wajahu alizungumza maneno mazuri alipokuwa khalifa. Alisema akiwaambia maswahaba, akasema sayati akhiru zaman, Kuna kipindi kitakuja, la yabqa min alislami illa ismuhu, kuna kipindi kitafikia hapata kuwa Uislamu isipokuwa wa majina. Wala min alqurani illa rasmuhu, na wala hapata kuwa Qur'ani isipokuwa machapo. Ndio leo. Leo Qur'ani ni machapo. Watu wanasoma Qur'ani kwa machapo, hawasomi Qur'ani kwa kuizingatia, hawasomi Qur'ani kwa kuifanyia kazi. Mtu leo anasoma Qur'ani ili iwe dili lake yeye. Yeye ndio anasoma Qur'ani, hasomi dua kwa kuwaombea watu, anasoma dua kama mtaji wake. Leo ruqya na mafusho, ruqya na ubani, ruqya na udi vinakutania navi wapi? Wapi vinakutania? Wapi? Ruqya na ubani wapi? Eti leo mtu anasoma Qur'ani anataka kutoa majini. Kwanza wewe na majini mnakutania nayo wapi? Majini ni viumbe vya Allah, vinamuogopa Allah. Na wewe kama ni mcha Mungu mnakutania wapi? Ukimuona mtu yeyote anakwambia na majini, basi jua huyo mtu ana matatizo. Ukienda mwanawake wa Kiswahili waugua majini. Ukienda Mwaswahili majini yako. Ukienda makartia sio kwa Waislamu majini hakuna. Sasa haya majini ni ya kwenu tu, hayana wengine, ni wake zenu tu. Maustazi wa kutoa majini ni nyinyi tu, maustazi mliosoma Qur'ani. Hakuna wengine wanaweza wakayatoa. Wa kutoka Tanzania tunatoa majini, wa kutoka Kongo tunatoa majini, wa Burundi tunatoa majini. Qur'ani ndio inawafunza hivyo. Okopeni Allah. Kila siku ordonance, kila siku maiti kwa mganga, kila siku nini. Sasa Waislamu kama hamuoni hapa kama tunachezewa hivi, Waislamu siku moja waseme hivi, maiti hospitalini milioni 4, waambieni hivi tunaenda kumswalia, bakiane naye. Kama wakibakia naye siku 2 3, hata ambaye ndio nimchukue maiti yenu. Lakini Waislamu kuna watu, kuna maustazi wanatafuta maiti zisiokuwa maiti. Mtu anaweza akaja hapa akakwambia kuna maiti Nyabunyegeri, we hautafika Nyabunyegeri. Kuna Muislamu ameziwiliwa ni wa Mzinda, we uko hapa, mbona hakuambiwa hapa hapa Kajaga? Akienda huko anakwambia ni wao, akirudia huko ni wao, faktire haionekani nini nini. Jamani, Qur'ani ni Qur'ani gani? Tumuogope Allah tabaraka wa taala. Kwa nini hatuungani? Aya ndio analeta matatizo. Alaikum biqiraati alquran, ni juu lenu kusoma Qur'ani bitadabbur, kwa kuizingatia. Qur'ani inatuamrisha nini? Qur'ani inatukataza nini? Qur'ani inatuelekeza wapi? Wadhkurullaha kathiran yadhkurukum fi samaa, mtajeni Mwenyezi Mungu sana hapa duniani, viumbe viliokuwa mbinguni vitatukumbuka. Thumma qala, kisha Abi Dharr akasema akimwambia Mtume, zidni, nizidishie katika usia, na mimi nakuomba zingatia. Mtume akamwambia, sema ukweli japokuwa ni mchungu. Sema ukweli japokuwa ni mchungu. Haya matangazo ya misikitini ndio yanaleta mabalaa mwa Waislamu, ndio yanaleta shari mwa Waislamu. Leo utakuta kila msikiti una kamati, mwe mnamtumikia nani? Allah. Haya basi, Mwenyezi Mungu awalipe sawa na nia yenu. Tokeni na hawa wengine watumike, Allah tawalipeni. Innamal a'malu binniyati, matendo yote zingatiwa kwa nia. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mtu atanuia. Patakufa mtu hatoki mtu. Aya. Jamani, hapa kuna kumtumikia Mungu hapa? Jamani, tuungane tuwe kitu kimoja. Haiwezekani au awe lao na si tuwe letu. Hapa kuna Mungu hapa. Waqulil haq, sema ukweli japokuwa ukweli unaumwa na ni mchungu. Ndugu zangu Waislamu, huwa mimi simuogopi mtu. Nasema ukweli kwa kuwa ndio mafunzo. Mimi misikiti mingi sana kuna baadhi ya watu unamuita fulani bana sasa matatizo hamyaoni. Qur'ani tabaki machapo. Ndio leo Qur'ani ya leo ni machapo, Qur'ani haifanyi kazi. Wa sharru dhalika zaman, na mabaya ya wakati huo, Min ulamaihim, mabaya yote yatatoka kwa wasomaji wao wa dini. Leo kama unaona Waislamu hawaungani, Waislamu sio kitu kimoja, ni vurugu. Matatizo yako kwa wasomi wa Qur'ani, sio maamuma. Matatizo yako kwa mashehe, matatizo yako kwa waimamu, matatizo yako kwa wale wakubwa, ndio wenye matatizo, kwa sababu wao ndio wanajua. Leo dini sio dini, dini ni dili. Leo watu wamekamata dini kama dili. Jamani, acheni misikiti, swalini mnatoka. Mimi nasema maji nitalipa mimi, mataa nitalipa mimi, hawakubali. Kwa sababu ya nini? Ni dili, sio dini. Leo shari zote hivi. Leo Waislamu hivi, mfano wa Kajaga, Waislamu mlivyo kwa udogo na mji ulivyo, ni mji wa kuwa na Ijumaa mbili, lakini kwa sababu msikiti ni dili, hawa wanataka tutakokota na hawa wanataka tutakokota, hawa tutachangisha na hawa tutachangisha hivi, na wengine wako tayari, wanaweza wakafungua na ya tatu, wakafungua na ya nne. Dili hivi. Waislamu, kuna haja ya Waislamu kukuweka nyumba za mayatima? Eti leo tunalea mayatima? Waislamu tufanye rusasuma, tuna mayatima wangapi? Tukikamata kila mmoja mmoja tukampa, kuna mayatima. Lakini leo utasikia association wanawake wanalea mayatima, mashehe wanalea mayatima, wengine wanalea mayatima. Je, hawa mayatima mnawalea au wanawaleeni? Leo maasociation ya wanawake wajane, leo maasociation aina mbalimbali. Yote haya hamna dini bali ni madili. Wa sharru dhalika zaman, na huyo wakati wa mwisho watakayekuwa watu wabaya, watakaye wachonganisha watu, watakaye waumbua watu, watakaye sababisha dini nasema vibaya, ulamauhum, ni wanavyuoni wao. Minhum takhruju lfitna, fitna zote za kuwachonganisha Waislamu zinatoka kwa mashehe, zinatoka kwa waalimu, zinatoka kwa waimamu. Hawa wakimuokopa Mungu wakasoma Qur'ani ya sawasawa, Waislamu wote watakuwa na amani, watakuwa na usalama. Lakini kipindi hawa hawajasoma Qur'ani ya dini, Qur'ani yao ni dili, matatizo yataendelea. Mtume akamwambia Abadhari, qulil haqu, semesha ukweli, japo ukweli utakuwa mchungu na uma, wewe sema tu ukweli, kufa kwa ukweli. Mwanaume anakufa kwa ukweli, mwanaume hawagi hivi, mwanaume anakuwa katika mstari. Thumma qala, kisha akasema zidni, nizidishie. Mtume akamwambia sil rahimaka wa in qata'uka, unga undugu japokuwa watu hawataki kuungana undugu na wewe. Ungana undugu, ungana na baba yako, ungana na familia yako, shangazi zako, mama zako wadogo, mama zako wakubwa na ndugu zako Waislamu, nyote muungane muwe kitu kimoja. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, ndio mwingi wa msamaha.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Asifike Allah tabaraka wa taala, na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaojaaliwa kumfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwa watu wema. Ndugu zangu Waislamu, leo dini imekuwa dili. Leo dini imekuwa dili, na haya lazima tuyaseme, tuyaseme, wakutaka furahi, wakutaka achukie, ndivyo ilivyo. Leo katika dini pamekuja mambo mengi, na tena haya wasomi ndio wanayafanya. Naweza nikatoa mifano mitatu kwa kumalizia hotuba yangu, muone kwamba leo dini imekuwa dili. Mfano, katika Uislamu haijuzu imamu kuwaswalisha watu akaomba mshahara. Leo kila imamu anaomba mshahara, lakini kidini ni makosa. Mashehe hawajui, maimamu hawajui, sala tano ni haramu kuomba mshahara. Lakini leo maimamu wote utasikia wanapokea kwa kuwaswalisha watu. Wewe kama unawasalisha watu unasali rakaa ngapi? Na wamaamuma wanaswali rakaa ngapi? Na kama haukuwaswalisha we hautasali. Wanapokea, ni haramu. Aqulu lakum sarahatan, nawaambieni moja kwa moja mwelewe. Faman shaa falyu'min, atakayetaka amini. Faman shaa falyakfur, atakayetaka apinge. Leo tazama misikiti yote Ijumaa zimekuwa dili. Watu hawaswalishi Ijumaa mpaka wapewe pesa, ni haramu. Leo makhatibu wote ili waswalishe misikiti 10,000 10,000, imamu akimaliza kusalishwa anapewa 10,000 eti za essence, za bisi,
Ingine misikiti 20,000, ingine misikiti 30, wanakwenda wanatoa. Haya ninayasema kwa kuwa namiliki msikiti. Nimekula balaa kwa kumtoa imamu. Salisha kama unataka, acha, kwani we hauswali? Hakuna haramu imamu kupokea mshahara katika kuwaswalisha watu. Haramu khatibu wa Ijumaa kumaliza kuswalisha na kumpa pesa, makosa. Amri ya dini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, niwaonesheni biashara ya kuwaokoeni. Tu'minuna billahi wa rasulihi, ni kumwamini Allah na mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah, na kufanya jitihada katika njia ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, kwa kutumia mali zenu na nafsi zenu. Imamu haujawa na hela ya nauli, hauruhusiwi kwenda kuwasalisha watu, baki. Mambo ya kuwaomba watu hela bid'a, haram. Leo maimamu kutoa mawaidha anataka wamwekee maji ya kinju. Wewe nyumbani kwako kuna kunywaga kinju? Anataka wamwekee hapa maziwa. Imamu anakaa katikati na kinju na maziwa ni ya kwako. Mnaleta uzito kwenye dini. Kila siku nakunywa bahari. Kwa nini kwa Waislamu wakuletee kinju? Kama unataka si uje nayo. Leo dini imekuwa dili. Tumuokope Allah tabaraka wa taala. Semesheni ukweli japo takuwa ni mchungu na uma, ni ukweli. Ndugu zangu Waislamu, tumuokope Allah. Watu wamefanya misikiti kama manyumba yao. Watu wamefanya dini kama madili. Watu wana kreye makaratasi yenye havipo wala havipo, eti leo na makhatibu wote mpaka wapewe pesa ndio wakahukumu. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Tumuombe Mwenyezi Mungu tusaidie tuenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamee. Mungu atupe maisha ya Uislamu na atufishe tu kwa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu mtazamaji wa RAIS TV, hapa ndipo tamati ya khutba, khutba nzuri sana, lakini tunakuomba jambo la kwanza kabisa subscribe, kisha ucomment na hivyo hivyo ulike. Alhamdulillah, na pia jaribu kufuatilia sana katika vipindi hivi kwa sababu ni vipindi ambavyo alhamdulillah vinakujuza mengi sana katika dini yako. Hapa ni Kajaga Kinyinya ya kwanza, Masjid Rahmani. Sheikh wetu Zubeir, Allah muhifadhi, amlipe kheri inshallah, katujuza mengi. Lakini mbele kidogo hapa tuna vijana labda tuwahoji. Jamaa, asalamu alaikum.
Salam.
Samahani, jambo.
Sijambo, alhamdulillah.
Sheikh, jina lako nani? Jina alafu tuambie labda umepata faida gani katika hii hutuba leo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Salim Baruti, napatikana tarafa Nyakabiga. Kwa siku ya leo nilikuwa na sehemu ambayo nilikuwa nikuja kutembelea, ikanibidi ndiriki Ijumaa Kajaga inshallah. Naam.
Labda katika hutuba ambayo umesikia leo, Sheikh amegusia nini?
Naam, kwa kweli Shekhe Allah amlipe kila la kheri na amzidishie ilmu. Kwa kweli alizindua mambo mengi sana, na sana kwamba eti aliyozindua kwamba hayajulikani, isipokuwa ni kughafilika kwa watu na kusahau, lakini yote yanajulikana, na kwa kweli alijafanya jambo zuri sana kwa wale aliyozindua kwayo. Kwa kweli kitazama jamii yetu ambapo tunapoelekea kwa sasa ni mtihani mkubwa. Allah mwenyewe ndo atufanyie wepesi na tuongoze viongozi wetu, nasi pia tuongoze upande wetu inshallah. Amin.
Labda umesema ni mtu ni mkaaji wa Nyakabiga eh? Labda aligusia pia kuhusu maimamu kusalisha mpaka wapewe pesa, aidha aliyotoa hutuba apewe labda pesa. Ili jambo Sheikh vipi?
Kwa kweli ili jambo sina mingi ya kulizungumza huko kwa sababu sijafikia hiyo level nicho kiwango. Lakini kwa wale ambao ni wahusika na imani ujumbe umefika. Sikana kwamba aliyezungumzia Nyakabiga, aliyezungumzia paka Kajaga tabaki hapa ni Kajaga, ni mambo ambayo yatazagaza ulimwengu, yatasambaza ulimwengu mzima, na imani ujumbe huu utawafikia na wahusika insha Allah. Na mimi nao ni watu wataposikia ujumbe huu na sawa na elimu walioipata watarekebisha ili jambo insha Allah, na imani watalisikia na watalifanyia kazi insha Allah.
Mashallah, Mashaallah, Allah yubarik. Alhamdulillah. Mbele kidogo tuna imamu mkuu wa Kajaga hapa, Sheikh Juma. Asalamu alaykum.
Salamu wa barakatuh.
Sheikh, hujambo Sheikh?
Jambo, namshukuru.
Labda hutuba leo Sheikh, faida gani ambazo utajuza lale jamaa?
Mimi niko na haraka kidogo na mwai Sheikh kumsalimia.
Ni kweli.
Faida zimekuwa nyingi inshallah.
Inshallah moja. Naam.
Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.
Amin.
Tujalie tupende dini na tufanye mema inshallah, kutokana na njia zote tunaelekea ni kwa Allah tabaraka wa taala.
Amin. Amin. Jalla jalaluhu.
Dunia si lolote. Wengine walikuwa na manyumba wamiliki wameacha, watu wamekufa. Kumbe iwe ni funzo na si kwetu kwa wale ambao tunawaona kutokana na matokeo yanawakuta. Wamemiliki vya kumiliki lakini wameviacha. Hizo ni miongoni mwa faida ambazo nimepata kutokana na hutuba ya leo. Jazakumullahu kulla khairan.
Amin. Bila shaka alhamdulillah, hapa ndipo mwisho kabisa. Tunasema tena subscribe jamani. Subscribe kisha ulike na ushare alafu comment ili upate vitu vya RAIS TV. Hapa ni Kajaga, mimi ndugu yenu katika dini Abubakar Zubairi, jina maarufu Haba Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.